Ni time ya E-News Big Stories kutoka pande za Bongo. We got Snopa Bigsome kutoka pande za Kigoma. No, before that story ni kujuza kwamba Wakabet sasa hivi unaweza kujishindia mpaka milioni 69 za Kitanzania, na hii utapata bonus ya hadi 100% kupitia Teleza pamoja na Karibu Bonus. Cha kufanya, ingia kwenye www.waka.bet, then jisajili, andika jina lako, weka nambari yako ya siri, nambari yako ya simu. Baada ya hapo ingiza key code ambayo ni EATV upate hadi 100% ya bonus ambayo itakufanya ushinde mchele mwingi zaidi. Das Wakabet. Oya, Snopa Big ni msanii kutoka pande za Kigoma. Alifanya kolabo inaitwa Teamo na Tundaman, na moja ya vitu ambavyo alimwahidi mshikaji ni kwamba atampeleka mjini, mshikaji atakuwa mkubwa na nini. So Tundaman ameingia mitini baada ya kupewa kipunga kirefu sana. So jamaa kukutana na kamera za E-News amezungumzia hiyo issue, anasema so poa kwa wasanii wakubwa kuwatoza wasanii wadogo, lakini pia alichokifanya Tundaman so fresh. Snopa Bigsome kwenye E-News.
Ndio, kwa sababu mimi najua mpaka mtu unamlipa lazima utake kwamba akusupport kwenye media, akusupport mtandaoni, akusupport mtaani, umeona. Kwa hiyo unapotoa hela yako pia kumlipa msanii unahitaji vile vitu vyote fanyaje akufanyie, lakini anapokuwa anakufanyia kitu kimoja tu kwamba umetoa nyimbo kaposti tayari kamaliza, hiyo inakuwa haiji. Ndio nimemlipa mkwanja mwingi sana kwenye collab, kwa sababu unajua pia hata mimi, unajua sisi wasanii wadogo pia msanii mkubwa akikwambia kitu lazima ufungue mkono, kwa sababu unajua kabisa hapa naenda kufanya kitu. Kwa hiyo hela nilompa ni nyingi sana na inatosha kufanya mambo yote.
Lakini imetimiza kile ambacho ulikuwa unakiwaza kwamba ndoto yako au ulichokuwa unatamani kwamba huo umekifanya na Tunda kimekamilika.
Hapana, kijakamilika kwa sababu alichokifanya yeye ni kuposti tu basi kaua. Kwa hiyo interview zingine nakuwa naenda peke yangu, vitu kama hivyo nakomaa peke yangu, lakini kama tungekuwa wote mimi na yeye, nafikiri kuna mambo mengi yangekuwa makubwa zaidi. Yeah.
Kwa hiyo unatamani afanye kitu gani kingine?
Basi ndo kashapotezea mimi.
Umeshawahi kumcheki kwenye simu?
Yeah, nishawahi kumcheck.
Akakwambiaje?
Apokei.
Hakujui.
Yaani apokei simu zangu wala text hazijibu.
Ni kama akasha kumute.
Ndo hivyo.
Jutii kumpa collab.
Lazima kujutia kuwepo kwa sababu kama hivyo unakuta unakuwa unakomaa peke yako, lazima ujutie.
Nani alikuunganisha wewe na Tunda?
Aliniunganisha mimi na Tunda alikuwa Moko na Kilonzo. Director Kilonzo.
Umewatumia kumtafuta Tunda kwa ajili ya kusupport ngoma?
Ndio nimewatumia pia kwa sababu na wao pia wananiambia huwa text ajibu huyu mtu, mara sijui yuko busy sijui na mishe gani, mara akaingia kwenye mipira, kwa hiyo kila kitu yeye anafanya.
Baada ya collab, wewe umekutana na Tunda mara ngapi?
Baada ya collab nimekutana na Tunda mara mbili.
Kitu gani ambacho aliwahi kukuahidi wakati hamjatoa hii nyimbo na baada ya kuitoa?
Alichoniahidi kwamba tatia nguvu. Ya, na sasa hivi hiyo nguvu yenyewe siioni. Lakini pia hata nikionana naye anakuambia goma linaenda hilo, nakutana nalo mtaani. Sasa nakutana nalo mtaani afu support hatoi, sasa ndo nini sasa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo alichoahidi hajatimiza, lakini fresh tu ngoma linaenda. Nashukuru Watanzania wanalipokea. Ya, media pia nalipambania, nashukuru kwa hilo.
Lakini wewe ni maarufu sana Kigoma kule. Kitu gani kimekutoa Kigoma mpaka Bongo?
Unajua mi Kigoma ndo nyumbani pia. Kwa ili niwe mkubwa zaidi sitaki kuendelea kuishi Kigoma kwa sababu kuna interview nitahitaji za media, kule hakuna media.
Mama sita te amo,